Ndugu mgeni rasmi, lengo la mafunzo haya ni kumjengea uwezo mwalimu mkuu kuelezea majukumu yake na kusimamia shule hususan katika kuhakikisha shughuli za shule zinafanyika katika ubora na ufanisi unaotakiwa. Ndugu mgeni rasmi, katika kituo hiki mafunzo yanaratibiwa na ADEM kupitia mratibu wa uwezeshaji kutoka ADEM na afisa kutoka halmashauri ya Manyara. Ndugu mgeni rasmi, mada zinazowezeshwa kwa walimu wakuu hawa ni uongozi, usimamizi na utawala wa shule, utawala bora katika elimu, motisha kwa wafanyakazi shuleni, uandaaji wa mpango wa jumla wa maendeleo ya shule, usimamizi na uendeshaji wa ofisi ya mwalimu mkuu, rasilimali watu shuleni, usimamizi na ufundishaji na ujifunzaji fanisi shuleni, ujenzi wa miundombinu ya shule, ufuatiliaji na usimamizi fanisi, ushirikishwaji wa jamii na ustawi na usalama wa wanafunzi shuleni.
Ndugu mgeni rasmi, mkoa wa Manyara tunatarajia kuwa na washiriki 671. Kwa hapa Hanang' tayari idadi imeshasemwa, wako walimu wakuu 135 plus wale wa binafsi walimu 10, 145 ndio wanatakiwa kuwepo kwenye haya mafunzo, lakini kwa ujumla wake ngazi ya mkoa tunatarajia kuwa na washiriki 671. Ninaamini haya mafunzo yanaenda kuwa na faida. Hawa walimu wakitoka hapa watakuwa na uwezo wa kuzisimamia shule zao vizuri kabisa kwa sababu ya haya mafunzo ya utawala bora ambayo wanaenda kuyapewa. Lakini pia naamini mtaenda kuzingatia ishu nzima ya manunuzi, si ndio? Mmepewa kazi nyingi walimu wakuu. Unatakiwa usimamie shule, lakini unatakiwa usimamie miradi. Na huko kwenye miradi yawezekana hata kusomea hujasomea, lakini bado tunakutaka usimamie. Mtapewa namna bora ya kwenda kusimamia ishu nzima ya manunuzi kwenye maeneo yenu mnapotekeleza ile miradi. Kupitia mafunzo hayo na uhakika ishu ya kumbukumbu, nyaraka, tunapata changamoto sana kule. Kwa hiyo nina uhakika hao wakitoka hapa watakuwa na uwezo mzuri sana wa kuzitunza hizo kumbukumbu ambazo ziko kwenye hizi shule zetu hizi.
Sasa msituangushe, mkirudi mkayafanyie kazi. Tukifika ofisini kwako tukute organogram ya shule, tukute statistics za wanafunzi, tukute statistics za walimu, tukute ushirikishwaji, tukute vitabu sahihi na implementation. Kwa hiyo naombeni sana mkienda mkafanyie kazi, kwa sababu atapita verify ambao huwezi ukajua, hata kuuliza atapita, naomba kitabu cha mahudhurio ya wageni. Hata apenda umwambie jana imeisha, nimetupa, nimenunua nyingine. Atakwambia naomba muhtasari wa kikao ili aone ushirikishwaji unafanyikaje. Unachomoa tu. Na muhtasari huo umesainiwa, kuwe na agenda, kuwe na discussion na kuwe na signature kufanya authority.
Jamani, pongezi sana kwa wakuu wa shule wote nchini. Hatuwapongezi kwa kuwabeza, tunawapongeza kwa uhalisia. Ila tuna baadhi ya wakuu wa shule wachache sana, wachache sana wanatuhujumu. Hawa ndio naotaka nisikie mnakemeana nyinyi kwa nyinyi. Wachache sana wanaotuhujumu. Kwa nini nasema wanatuhujumu? Wanatuhujumu kwa sababu tunaelekeza, tunajengeana uwezo, tunaleta miongozo, tunafuatilia, lakini unakuta mambo hayaendi. Hao ni wachache sana. Walio wengi na zaidi ya asilimia 99.9999 wanajua kwa nini wanaitwa wakuu wa shule. Nimefurahi sana terminology zote kuanzia hotuba, RIO na kakangu hapa, wote tunampongeza jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ni kwa nini tunampongeza? Anatambua huwezi kuongoza nchi ya watu mbumbumbu, na ili nchi itawalike lazima watu wake waelimike, na ili waelimike, wewe uliyekaa hapa ndani ndio umepewa dhamana ya kusimamia elimu ya mtoto wa Hanang'. Kwa hiyo niwatamkie rasmi, sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI, na ndio maana aliita iwe ofisi ya Rais, maana yake anataka ahakikishe kile anachotaka kitokee kwenye jamii kinatokea. Amewekeza vya kutosha sana kwenye sekta ya elimu sana, mpaka tunaonewa wivu na kada zingine. Uongo kweli? Nyinyi ni mashahidi, mko kule mtaani mnajua. Lakini ni bahati mbaya ambayo nasema sijui ni shetani gani anatutembelea. Wachache wale naosema zero point hawatambui jitihada za Mheshimiwa Rais katika kazi hii. Kwa nini tuliamua kufanya mafunzo haya? Wizara ya Elimu ambayo ndio yenye dhamana ya kutunga sera ikishirikiana na TAMISEMI ambao ni watekelezaji, tulikubaliana kwamba kama kweli tunataka kusema tunaongoza shule zenye wakuu wa shule mahiri, achana na umahiri wa mtoto kujua kusoma, kuandika na kuhesabu, tunataka mkuu wa shule mwenye umahiri wa uongozi. Kwa hiyo tarajio letu kubwa sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI, na hasa tarajio la Mheshimiwa Rais, ni kuona shule zetu zinaongozwa kwa weledi. Hatutaki tena kusikia eti mkuu wa shule yuko mtandaoni kule na yeye anaonekana anarusha vibonzo vya shule yake, na yeye mkuu wetu wa shule ameshikwa huko ugoni, mkuu wetu wa shule amefumaniwa, mkuu wetu wa shule sijui ameonekana ni mbadhirifu, ameiba na sadaka kanisani. Maana wengine mna vyeo kanisani, ameiba na madhabahuni sijui na nini. Hatutarajii, hatutarajii. Sisi tunatarajia hizo kesi ziwaguse wale wengine. Mkuu wetu wa shule abaki kama mkuu wa shule. Ndio maana tunajenga uwezo kwenye nyanja zote, lakini tukimtanguliza Mwenyezi Mungu atusimamie ili tuyatekeleze haya kwa ufanisi. Tunatarajia baada ya mafunzo haya muwe mahiri katika kuhakikisha mnadhibiti nidhamu ya walimu, lakini na nidhamu ya watoto. Mmeona kwenye mitandao sasa hivi watoto wetu kule wanavyofanya mambo mengi ya ajabu ajabu, lakini ile ni indicator kwamba sisi ndio tumeshindwa kusimamia. Kwa hiyo niwaombe sana walimu wa Hanang'. Hanang' hatuna kesi nyingi, wala siwezi nikawahukumu. Tuna kesi baadhi ya maeneo. Kwa hiyo ninavyozungumza hapa mimi nazungumzia ni totality. Tujitahidi kwenda kudhibiti nidhamu, lakini swala la usalama wa watoto. Not only watoto, hata walimu. Usalama na uhai wa watoto wetu na walimu shuleni.
Tumepokea mafunzo hayo kwa furaha sana. Huko nyuma kulikuwa na mpango mzuri sana wa serikali wa kuwasaidia walimu mara pale wanapoteuliwa kupata nafasi za uongozi. Kiukweli kwa kipindi kirefu sana hatukuwa na nafasi hii ya kupewa mafunzo. Unapewa madaraka, unafanya kazi pasipokuwa na mwongozo wowote. Lakini sasa kwa mwongozo huu uliotoka sasa na serikali ya Mama Samia, kwa kweli hatufichi, imetupatia nafasi nzuri sana. Unafanya kazi ukiwa unajua unafuata nini. Siku zote elimu ni dira katika maisha. Mafunzo haya tunajifunza uongozi, tunajifunza usimamizi na wa rasilimali za zote ambazo tunapatiwa na serikali. Kumbuka kama sisi walimu wakuu au wakuu wa shule tunapokea fedha nyingi kutoka serikalini ambazo zinawezesha moja, taratibu zote za shule, lakini mbili, miradi yote inayofika pale shuleni. Wewe kama mkuu wa shule unasimamia hiyo miradi. Na sisi ukiangalia tumesomea elimu ya kufundisha watoto, hatujasomea mambo ya procurement au mambo ya uhasibu, lakini moja kwa moja unasimamia. Sasa tunapopata mafunzo haya tunaweza kusimamia miradi ile kwa kiwango ambacho kinaleta tija kwetu sisi, lakini pia na ufanisi mkubwa kwa fedha zile za serikali.
Naamini mpaka tufike Jumapili, kiukweli tutakuwa tumepata mambo mengi yatakayotusaidia kuwa walimu bora ambao wataleta tija kwa serikali, lakini kwa watoto wa Kitanzania, lakini kwa walimu walio chini yetu pia.
Baada ya haya mafunzo naiona Hanang' ikikwea na kwenda kileleni zaidi ya hapa ilipokuwa, kwani walimu wamefumbuliwa macho kwa vitu vingi. Sisi kama walimu wakuu, lakini pia walimu wetu, tunaona ni kwa namna gani tutaenda kulisukuma ili gurudumu la maendeleo ya elimu katika wilaya yetu.
Tunaiona inasonga mbele na kupaa zaidi.